Moja ya andiko ambalo linatembea sasa hivi hasa huko X ni kuhusiana na kile ambacho kinadaiwa amekiandika Askofu Bagonza. Umeelewa vizuri? Hasa wana Chadema wametembea nayo sana hii, wakisema kwamba kuna mambo hayako sawa. Anaandika Askofu Bagonza PhD. So Godbless Lema ni moja kati ambaye amechukua andiko hili na kuliweka kwenye ukurasa wake wa X na anaandika Askofu Bagonza PhD, kuna mambo hayako sawa. Kama anavyozungumza hapo. So kuna mambo yanayotuunganisha wote bila kujali itikadi, dini, jinsia, kabila, hali ya mtu kiuchumi, ufupi au urefu wa mtu kama mimi. Haya yote yanaunganishwa na neno haki au kwa Kijaluo justice. Kuna mambo 10 hayako sawa kwa sababu: moja, hivi sasa mtu anapozungumzia haki anatazamwa yeye ni dini gani badala ya kusikiliza anaongea nini. Mbili, mtu akiongelea haki anatazamwa ni wa chama gani badala ya kusikiliza anaongea nini. Tatu, mtu akilalamika amepotelewa na nduguye anaambiwa anavuruga amani. Nne, mbuzi akipotea anapatikana, lakini mtu akipotea hapatikani. Tano, kupotea mtu ni kutunza amani, lakini kulalamika kuwa mtu amepotea ni kuvuruga amani. Sita, kutumia dini kueneza siasa ni dhambi, lakini kutumia siasa kueneza dini ni sawa tu. Saba, kumsifu mtu akifanya vizuri inapendeza, lakini kumkosoa mtu akikosea ni sawa na kumdai marehemu kabla hajazikwa. Nane, yaonekana kuna dini inayohubiri amani bila kuhubiri haki, na kuna dini inajifanya kuhubiri haki bila kuhubiri amani. Mimba ya haki ni amani, lakini amani bila haki ni tasa. Au tisa, tumechanganyikiwa. Wapo wanaona mtutu wa bunduki unavuruga amani, na wapo wanaona mtutu wa bunduki unatunza amani. Msuluhishi wa kweli anaitwa haki. 10, Rais ni wetu sote, anaongoza wapenda haki na wapenda amani. Hatuna shaka na mahaba yake kwa amani. Wapenda haki wanasikia baridi. Tulimsikia akiapa kuongoza kwa haki. Bahati njema haki ilimbeba, akiibeba kama ilivyombeba. Amani itafurika kama bwawa la Mwalimu Nyerere. Haki na amani vipeane busu. Hekima ya Wajaluo. Kuchelewa kwenda msalani hakuzuii njaa kuuma. So ameposti na picha hiyo hapo ya Askofu Bagonza hapa, si ndio? So hicho ni kitu ambacho amekiandika. Haya ni mambo 10. Anasema kuna mambo yako sawa, lakini kikubwa ni haki inazungumziwa hapo. Okay, huyu anasema kwa ufupi, kinyago ulichokichonga mwenyewe hakiwezi kukutisha. Rais wa nchi amepewa madaraka na wananchi, ibara ya 8 ya katiba yetu. Hivyo ana uwezo wa kututisha sisi tuliomwajiri. Yeye atulie, sindano zimuingie vizuri. Wanasema Zaburi 85:10 mpaka 13. Okay. 10, fadhili na kweli zitakutana, haki na amani zitakuambatanisha. 11, kweli itachipuka katika nchi, haki itachungulia kutoka mbinguni. 12, naam, Bwana atatoa kilicho chema na nchi yetu itatoa mazao yake. Fadhili na kweli, tukichukua uongo, taifa litastawi. Okay, unasema point to note. 10, rais ni wetu sote, anaongoza wapenda haki na wapenda amani. Hatuna shaka na mahaba yake kwa amani. Wapenda haki wanasikia baridi. Tulimsikia akiapa kuongoza kwa haki. Bahati njema haki ilimbeba. Akibeba kama ilivyombeba, amani itafurika kwa bwawa la Mwalimu. Sinaelewa vizuri. So huyo amekoti kile kipengele cha 10 ambacho Askofu Bagonza amekiandika. Huyo anasema CCM wanaogopa sana kukaa nje ya ulingo wa siasa. Hotuba ya jana sijaona rais kukemea watu kutekwa. Naona anawaza kutawala mateka. Wananchi inapaswa tuzinduke. CCM na polisi wao hawana muda wa kulinda raia na mali zao. Umebaki utani na kwenye vitabu vyao, tuamke. Wanasema jana Samia akatishia viongozi wa dini, leo Bagonza akapiga kwenye mshoro. Hawa ndio viongozi wa dini wa kweli, hakuna kuogopa. Okay. Sawa. Wanasema nimependa maneno yako haki hapo mwisho, yanahitaji uwajibikaji. Bahati njema haki ilimbeba.
So kile kipengele cha 10 watu wengi wamependa, wanasema Tanzania, Tanzania, Tanzania. Yes, dibaji ya askofu, a well skillful man. Kwa hiyo ndio hivyo, comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake, lakini hayo ni mambo 10 ambayo Askofu Bagonza ameyazungumza, na moja kati ya andiko ambalo linatembea sana kupitia ukurasa wa X. Amini kupitia X huko mtandao wa X, wengi wamekuwa wakilizungumza sana andiko hili, mojawapo ni Godbless Lema. Mtazamo wako ni nini? Hii hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.